Alu Yasir, familia ya Yasir. Yasirun wa Sumayya wa Ammar, Yasir na mkewe Sumayya na mwana na mtoto wao wa Ammar. Sabra ala Yasir, endeleeni kuvumilia familia ya Yasir. Fa inna maw'idakumul janna, hakika ahadi yenu ni peponi. Muhammadu Rasulullah. Haya ni maneno ya Mtume. Fi dhati sabahi ratibi al-anda, mmoja ya asubuhi ratibi ile rutba al-andain, yenye umande majani yake. Unaona ikiwa ni masika unaonaje asubuhi ukipita unakuta majani, hata mvua haijanyesha, lakini unakuta majani yana nini? Yana maji maji, asubuhi nzuri. Muattaril ajwa'i, asubuhi yenye utur, yenye kunikiziwa utur, yenye kumiminiwa utur katika pande zake, katika anga lake linanukia utur mzuri kabisa. Kwa hiyo muattaril ajwa'i, lenye kunikiziwa, yenye kufukiziwa manukato uzuri katika pembe zake. Balaghat ihda alqawafil alqadima min alyaman, lilifika moja ya msafara uliotoka Yemen, masharifa Makka, katika miinuko ya Makka, ile milima. Falamma atalla Yasir, pindi alipotizama Yasir ibn Amir al-Kinaniyu ala al-Kaaba, kutizama Kaaba al-muazzama, iliyo tukufu, iliyoadhimishwa na kutukuzwa. Baharahu sanaha, alipigwa na mwanga wa ile Kaaba, yani ilimvuta ile heba ya Kaaba. Wasaffaka qalbuhu, moyo wake ukapiga makofi, farhan, kwa furaha, biruyaha, kwa kuiona ile Kaaba. Idh, kwa vile lam takun ainahu, hayakuwa macho yake, qad saidata, yamefurahika, mushahadatiha, kwa kushuhudia Kaaba hiyo, min qablu, hapo zamani. Lam yakun kudumu Yasir ila Makka, haikuwa kuja au kufika kwa Yasir pale Maka litijara, ni kwa ajili ya biashara, kama kana sha'nu rijali alqafila, kama ilivyokuwa jambo la watu wa misafara. Wa innama, na hakika si vinginevyo, kadima ilaiha, aliendea hiyo Maka, huwa yeye wa akhwahu, na ndugu zake, Alharith wa Malik, Harith na Malik, liyabhathu, kwa ajili ya kutafuta, an akhi lahum, kaka yao, faqaduhu, waliompoteza, mundhu sanawati, miaka mingi, walam yaqifu lahu ala athari, hawakujua athari yuko wapi. Intalaka alfityatun thalathatun, waliondoka hawa vijana watatu, yabhathuna an akhihim, kwenda kumtafuta ndugu yao, fi kulli makani, kila sehemu, wasaluna an kulli jamaa, na walikuwa wakiuliza kila kikundi, hata idha yaisu, paka walipokata tamaa, min liqaihi, kukutana naye, ikhtalafat wijhatuhum, zikatofautiana rai zao. Sasa tumeshakuja huku tumemkosa vipi? Ama alharithu, ama Harith wa Malik na Malik, faada ila marati tufula, wakarudi mahala pa nini, pa makuzi yao ya michezo. Tulisema marati tufula ni manini? Mahala pa nini? Pa kukulia, yani marati tufula, mahala walipokulia wakicheza utoto. Sasa mahala pa michezo ya utoto, tu pamoja. Wa marabi isiba ni mahala pa makuzi ya utoto. Marati tufula, mahala pa michezo ya utoto, yani nyumbani kwao. Wa marabi siba, na mahala pa malezi ya utoto. Hayo yote tumeyasema sema fil Yaman, kule Yemen, fil Yemen as-Saida, iliyo njema. Wa amma Yasirun, ama Yasir, fajadhabtuhu fajadhabathu Makkatu ilaiha, Maka ilimvuta, alivutiwa na Maka. Wa agharathu, na ikamshajiisha, bi an yattakhidha linafsihi minha maqama, ajiwekee yeye mwenyewe nafsi yake makazi, wa watana, na iwe ndio mji wake. Lam yakun ya'lam, alikuwa hajui Yasiru ibn Amir al-Kinani hina ittakhadha qararahu, pindi alipokuwa akichukua maamuzi yake, hadha haya, ayu majidin kutiba lahu, ni utukufu upi, utukufu gani atakuwa ameandikiwa yeye? Alikuwa hajui. Yeye alienda kutafuta ndugu yake akamwezeka akae zake tu kule, hana habari za nini wala nini. Walam yakun yadri annahu, wala alikuwa hajui kwamba yeye dakhala tarikha min ausai abwabihi, Imeingia tarehe katika upana wa milango yake bwana, yeye kama yeye atakuwa ni mwenye kuingia katika tarehe katika milango yake yote kwa upana wa milango yake. Wa annahu, na kwamba sayati, na atakuja, min, kutoka sulbihi, katika mgongo wake, fata, kijana, yazdanu bihi, ataipamba kijana huyo, mafriqu dunia, katikati ya dunia, yani dunia ataipamba katikati ya dunia. Kullama ahabbat, kila itakapotaka dunia, itakapopenda dunia, antatazayana, kujipamba, linasi, kwa ajili ya watu. Kwa maana kwamba kijana atakaozaliwa na mzee huyu atakuja kuipamba dunia katikati ya dunia, kila dunia inapotaka kujipamba kwa ajili ya watu. Ghaira anna Yasira, isipokuwa huyu Yasir, lam takun lahu fi Makka asabiyya tahmihi, alikuwa yeye hana kundi jamaa wa kumuhami, wala usratu tamnauhu, wala familia ya kumtetea. Kama ilivyo, huwezi kukaa Maka bila kutafuta mtu wa utakula naye kiapo cha utiifu, kusaidiana, kutiliana wema, hilful fudhuli. Fakana la budda ligharibi mithlihi, ilikuwa ni lazima kwa mgeni mfano wake, min an yuhalifa sayyida, aende akaape kiapo cha kutendeana wema na bwana, min sadati alqaumi, katika mabwana wa jamaa pale Maka, liyatamakkana, ili imuwezekanie, min alhayati, kutokana na maisha ya kuishi, aminan mutmainna, aminan, kwa amani, mutmainan, akiwa ni mwenye kutulizana, fi dhalika almujtamai, katika ule mujtama, alladhi, ambao la makana fihi lidhuafai, hakuna nafasi ndani ya mujtamai ule kwa wageni. Fama kana minhu illa an halafa, haikuwa kutoka kwake isipokuwa ni kula kiapo cha kufanyiana wema na bwana mmoja aitwa Aba Hudhaifata ibn al-Mughira al-Makhzumiyya. Raa Abu Hudhaifa, aliona Abu Hudhaifa fi Yasir, kwa huyu Yasir, min karimi shamaili, kwa tabia na sifa zilizo nzuri, wa nabili alkhasaili, na ubora wa tabia pia, ma hababahu, mambo ambayo yalimpendezesha, ilaihi, kwake yeye, fazawajahu, akamwozesha, min amati lahu, mjakazi wake tuda anayoitwa Sumayyata bint Khibati. Fakana awwala thamarati hadha zawaj ghulam, na ilikuwa faida ya ndoa hii ni huyu kijana. Fariha bihi adwaini a'dhamu alfarah, ambao alifurahisha mtoto huyo wazazi wake wawili, furaha iliyokuwa kubwa. Ilikuwa ni furaha kwa wazazi wao wawili kuzaliwa mtoto huyo. Wadawahu, na wakamwita jina mtoto huyo Amara, ni Amari. Waqad tadaafat farhatuhum bihi, na iliongezeka furaha yao hiyo, hina hararahu Abu Hudhaifa, pindi alipoachwa huru Abu Hudhaifa, hina hararahu Abu Hudhaifa wa ataqat raqabatahu, pale Abu Hudhaifa alipomwacha huru Yasir, alipomwacha huru, wa ataqa raqabatahu, na akamwacha huru pia yule mtuma wake. Sawa bana. Ashat al-usratu fi kanafi Bani Makhzumi, familia iliishi katika uangalizi na usimamizi wa Bani Makhzumi, ishatan haniatan radhiya, maisha bora yenye utulivu yenye kuridhiwa. Wajalat al-ayamu tamdhi wasununu tamurru, ikawa masiku yanakwenda yanapita na miaka inapita. Haya, fa idha bi Yasir wa Sumayya, kidogo Yasir na Sumayya yaghduwani sheikhaini muammaraini, wamekuwa sasa ni wazee waliopewa umri mkubwa. Wa idha bi Ammari, ghafla Ammari yusbihu shabba, anakuwa kijana, mil as-sami wal basar, aliyojaa usikivu na macho kuona. Thumma ashraqat al-ardu binuri rabbiha, kisha ardhi ikachomoza kwa nuru ya Mola wake. Wambathaka, ikachimbuka, min kutoka bitahi Maka, viaga vya Maka, mabondi ya Maka, maeneo ya Maka, dhiaun, mwangaza, ghamara alkauna, uliofunikiza ulimwengu, bilkhairi walbirri, kwa kheri na wema, wamalaahu biladili walihsan, na ulimwengu ukajazwa kwa uadilifu na ihsan. Falaqad qama an-nabiyyu al-ummiyu, kwani alisimama mtume nabii ummi, yasdau, akitangaza birisalati rabbih, ujumbe wa Mola wake, wayundhiru qaumahu, akiwaonya watu wake kunako mambo mabaya, Wayubashiruhum, na kuwabashiria mema kwa wafanyao maneno mazuri. Wayaduhum ila ma fihi izzu dunya, na kuwalingania katika ile ambayo ndani yake kutakuwa kuna iza ya dunia, wa saadatul akhira, na furaha ya akhira. Sami Ammaru, alisikia Ammar ibn Yasir akhbara da'wati aljadida, habari ya ulinganiaji mpya, min afwahi nasi, kutoka katika vinywa vya watu. Fafataha laha sam'ahu, akafungulia dawa hiyo masikio yake, wa qalbahu, na moyo wake, wa aqlahu, na akili yake. Lakinahu, lakini yeye, hina wajada, pande alipopata, anna ma yasiluhu, kwamba hakika yale yanayomfikia, anha, kutokana na habari hizo, qalilu, ni machache, dhailun, qalilun dhailun, maana zake zote machache, imekonda mno. Mutadharibun, sawa, la yarwi lahu ghulla. Nini mutadharibun ni yene kujigonga gonga huku na kule. La yarwi lahu ghullatan, hayakati kwake yeye kiwi, yani inakuja habari hii mara habari hii mara habari hii, yani hanyoki maneno. Qala fi nafsihi, akasema katika nafsi yake, waihak ya Ammar, ole wako ya Ammar, ma alladhi yaj'aluka tathma'u almawridun, kitu gani kinachokufanya uwe na kiwi cha kutokwenda kuchukunywa maji? Almawridu minka karib. Ma alladhi, ni kitu gani ambacho yajaluka, kinakufanya wewe tathma upate kiwi, walmauridu, na mahala pa kunywa maji, minka, kwako wewe, karibu kwa karibu. Haya ila sahibi risala, nenda kwa bwana wa risala aliotumwa. Haya ila Muhammad ibn Abdullah, fa indahu wa inda ashabihi naba'ul yaqin, hakika kwake yeye na kwa masahaba kuna habari nzito za yaqini kabisa. Madha Ammar bin Yasir, alienda Ammar bin Yasir min saati, muda ule ule, ila dari al-Arqam ibn Abi al-Arqam, kwenye madrasa ya kwanza ilifanyika katika nyumba ya Arqami ibn Abi al-Arqami. Wa hunaka saida biliqa'i nabii, na huko alinadi sada, alifurahika kwa kukutana na Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Wasamia min qawlihi, na akasikia maneno yake, ma hazza fuadahu hazza, ambayo alitigisa moyo wake kutigisa kwelikweli. Wa waa, na akahifadhi, min hadihi, katika mwongozo wake, ma atra qalbahu, mambo ambayo alijaza moyo wake, hikmatan wa nura, hekima na nuru. Fabasata yadahu lahu wa qala, akanyosha mikono yake kwa bwana Mtume akashuhudia an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu. Tawajjaha Ammar bin Yasir ila ummihi, tawajjaha, alielekea Ammar bin Yasir ila ummihi, kwa mama yake Sumayya, fadaha ila alislam, akamlingania katika Islam. Fama asra, haraka iliyoje, anistajabat lidawatihi, kuitikia dawa yake, hata laka annaha mahu wala mawidi, kana kwamba alikuwa pamoja naye katika ahadi. Thumma taja ila abihi Yasir, kisha akamwelekea baba yake Yasir, fadaahu ila madaahu ilayhi ummahu, akamlingania katika yale aliyomlingania mama yake. Falam yakun abuhu aqalla istijaba min ummihi, naye hakuwa chini mwenye mchache wa kuitikia min ummihi, kama mamake. Fadhamma ila maukibi nuri, wakawa wameingia katika msafara wa nuru biislami, nuru ya Uislamu. Hadhihi al-usrati al-mubaraka, familia hii yenye kubarikiwa. Thalathatun, ya watu watatu. Kawakiba, ilikuwa ni nyota. Ma yazalu dhiyauha, zitaendelea mwangaza wake, yakumuru, kufunikiza, quluba almu'minina, nyoyo za Waislamu, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii na kuendelea. Wasayadhallu kadhalika, na itaendelea hivyo hivyo kuangaza biidhnillah, kwa idhni ya Allah, hata yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Mwenyezi Mungu atapoirithi ardhi na vilivyomo juu yake. Twara khabaru, ikaenea habari islami nafari ya kuslimu kundi thalathati la watu watatu, ila Bani Makhzumi, katika familia ya Bani Makhzumi. Fastashatu, wakapandisha ghadhaba, hasira, watamayazu kaidha, wakakaribia kujichana chana, wakajichana chana kwa hasira. Wa aqsamuna, wakaapa, la yarudunnahum, watarejesha an islamihim, kuwatoa katika Uislamu wao, kwa maana watawatoa katika Uislamu wao, au la yuridunnahum mawrid alhalak, au watawafikisha katika mahala pa maangamizi. Fajalu ya'khudhuna alabwaini, wakawa wanachukua wale wazazi wawili, wafatahuma, na kijana wao, ila bathai Makka, katika majangwa ya Makka. Wailbisunahum durua, wanawavisha nguo za chuma, durua alhadidi, nguo za chuma. Washarunahum, wanawakamua biashiati shams, wanayayusha kwa miale ya jua iliyo mikali. Jua la Arabuni, nyewe watoto sikieni hivyo hivyo, ni hatari sana. Wayamnauna anhum almaa, wanawazuilia maji, hawapi maji. Wayataaqabuna alaihim bidharbi, Sawa, wanapishana juu yao kwa kuwapiga tu, anatoka wewe anaingia huyu. Hata idha jaffat minhumul huluqu, paka inapokauka kwa wao koo, wayabisat uruqu, na mishipa ya koo kukauka kwa kiwi, watashaqaqat aljuludu, na kuchanika chanika ngozi, wasalati dimau, na damu kumwagika. Tarakuhum fi dhalika alyawmi, waliwaacha wao kutoka ile siku, liyuidu mahum karra fi ghadati alyawmi tali, ili wawarejeshe wao mara nyingine katika siku inayofuatia. Kwao wakawaacha, liyuidu mahum, ili wawarudishe wao karra mara nyingine, fi ghadat yaumi tali, asubuhi ya siku inayofuatia. Walaqad marra bihim rasulu sallallahu wasalamu alayhi, mtume aliwapitia rehma na amani zimwendee, dhata yaumi, moja ya siku, wa hum yuadhabunahum dhalika aladhab, wao wakiwa wanaadhibiwa ile adhabu ile, wamevuliwa nguo wote, baba mama, mtoto wako. Allahu akbar. Sisi masahaba tabu walioipata hii. Fahaza fi nafsihi annahu la yamliku lahum quwwatan wala nasra. Fahaza fi nafsi, ikamuumiza mtume katika nafsi yake, annahu, ya kwamba la yamliku lahum, amiliki kwa wao kuwa nguvu, wala nasra wala nusra. Wa waqafa alaihim, akasimama mbele yao, waqala, akasema sabra ala Yasir, vumilieni, fa inna mawidakumul janna. Fahadaati nufusul muadhaba, zikatulizana nafsi zenye kuadhibiwa. Waqarrat aluyunu shakhisa, zikatulizana macho yenye kutazama. Sawa na tuko pamoja? Hao ndio masahaba wa Mtume. Waalat alwujuha almakduda, zikanyanyuka nyuso almakdudatu zenye kuadhibiwa, ibtisamatun radhiya, kwa tabasamu lenye kuridhia. Sawa bana. Au almut'iba, zilizochoka kwa kuadhibiwa. Sawa, almakduda ni zile kuadhibiwa, kwa maana zilizochoka kwa kuadhibiwa pia. Lam yatul amru, halikurefuka jambo, bishekhaini kabiraini, kwa watu wazima wakubwa. Amma Sumayya famarra biha Abu Jahl, Sumayya alipitiwa na Abu Jahl, wa hiya tuadhabu, akiwa anaadhibiwa. Fashatamaha, akamtukana, akdha shatami, matusi mabaya. Wa asmaha qawaris alkalam, akamsikilizisha maneno mabaya. Falam ta'bah lahu, hakumjali. Fajarrada ruhahu, akachomoa mkuki wake. Wa ta'anaha bihi, akamtunga nao, biasfali batni, chini ya tumbo lake. Fakharajat harbatu rumhi, ukatoka ule hirba ya mkuki ule, min dhahriha, mgongoni mwake. Allahu akbar, walimpiga sehemu mbaya kabisa hapa katika sehemu zake za siri. Fakanat awwala man istushhida fil Islam, akawa ni wa mwanzo kupata shahada katika Uislamu. Wahasabuha bidhalika rifata wa majda, na inahesabiwa hilo kwake ni cheo na utukufu. Wa amma Yasirun, ama Yasir baba yake Ammar, famata tahta ta'dhibi, alikufa akiwa anaadhibiwa. Huwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ishtadda al-adha, ilizidi makero ala Ammar, kwa Ammar, baada istishhadi abawai, baada ya wazazi wake wote kufariki pale. Walaqad jawaza jalladuhu, aliruka mipaka mpigaji wake, fi taadhibi, katika kumwadhibu, kula hadi, yani mipaka yote. Yani yule mpigaji aliandaliwa kumtesa Ammar, alipiga kila aina ya adhabu, kutesa kweli kweli. Wa fi dhati yaumi, moja katika siku, aqbala ala rasulillah kasifa, aqbala ala rasulillah, alikwenda kwa mtume kasifa hazinan khajila, akiwa kasifan. Kasifa maana yake nini? Mwenye huzuni, sawa. Au kasifa maana yake mwenye hali mbaya, na ndio sawa, si alhali, mwenye hali mbaya. Hazinan, mwenye huzuni, khajila, mwenye haya. Waqad hawala, alikuwa waqad hawala yanzura ila nabii alayhi salatu wassalamu huwa alayhi, alikuwa anajaribu an yanzura ila nabii, kwenda kumwangalia mtume rehma na amani zimwendee, wa ayamla ainaihi minhu, amjaze macho yake, japo na kupigwa kote, lakini watu walikuwa wanatafuta nafasi ya kwenda kumuona mtume, walau tu waburudike, wakimwona mtume wanafurahika. Falam yastatu an yarfa basarahu ilayhi, hakuweza kunyanyua macho yake kumtizama mtume. Faqala hu rasulu alayhi salatu wasallam, mtume akamwambia, ma waraaka ya Ammar, nyuma yako umeficha nini kwenye moyo wako? Faqala, akasema Ammar, sharru mustatirun, ni shari endelevu ya Rasulullah. Faqala wama dhak? Faqala, akasema udhibtu ams, jana nimeadhibiwa, hata nalani min aljahdi wa dhurri, mpaka ikanifikia mimi Ikanipata mimi tabu na dhara, madhara ambayo ma lam nazala, ma ambayo lau nazala, lau ingeteremshwa hayo bijabali, kwenye mlima, la saddaa, ungesambaratika. Nimeadhibiwa jana sana. Thumma inna ada Allahi, kisha maadui ya Mwenyezi Mungu, lam yaktafu, hawakutosheka, bimaradhuni lahu, kwa yale walikuwa wakinisukumia wakiniletea, min hari jawahir, kutokana na joto la mchana, faharaku jasadi binari, lakini walikuwa wananiunguza na moto. Ile jua lilikuwa litoshi, fimbo zile, vipigo, magongo, marungu yalikuwa hayatoshi, lakini wakaja na moto wakawa wananichoma. Wamazalu yurghimunani, hawakuacha yurghimunani, kunilazimisha, ala naili minka, nikutukane wewe, wa dhikri alihatihim bikhairi, na kutaja miungu yao kwa kheri, hata faaltu, mpaka nikawa nimefanya hivyo. Thumma akhadha yanshiju nashija, kisha akaanza kunyanyua kilio kwa kulia, yuqatilu quluba, ambacho kinachokata nyoyo. Faqala lahu an-nabiy alayhi salatu wasalam alayhi, mtume akamwambia, wa kaifa tajidu qalbaka ya Ammar, haya umenitukana sasa kwa sababu ulikuwa unaadhibiwa, vipi unaiona nafsi yako? Faqala ajiduhu mutmainna ya rasul, mimi imani yangu imetuliza kwa sababu nililazimishwa tu kusema hivi. Faqala, akasema la alaik, hakuna tatizo juu yako. Wa in adu, na wakirejea tena ila mithla, katika hayo kwamba unitukane, sawa, faudu ila mithli ma qulta, urudie vile vile useme. Thumma akrama Allahu jalla wa azza Ammara, kisha Mwenyezi Mungu akamkirim Ammar, wa anzala fihi Qur'ana, kwa jambo lake hilo Mwenyezi Mungu akamshushia Qur'an. Faqala ta'ala, Mungu akasema, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Walamma adhina rasulu sallallahu alayhi wasallam alayhi li ashabi bil hijrati ila al-Madina, kwenda Madina, kana Ammar bin Yasir fi talia, alikuwa ni wa mwanzo mwanzo man hajara ilaiha, waluhamia Madina, firara bidinihi, kwa kukimbia kwa ajili ya dini yao. Fama in balagha Quba, walipofika kubwa Quba, haithu yanzilu almuhajiruna, mala walipofikia muhajirun, hatta daahum ila bani masjid, hatta daahum, Mtume aliwalingania ila binai masjidi, kujenga msikiti, yuqimuna fihi salata, watasimamisha ndani yake sala. Fastajabu litalabihi, wakaitikia itikio lao. Yeye huyu Ammar. Fakana almasjidu alladhi aqamahu Ammar, ikawa msikiti ule aliojenga Ammar bin Yasir awwala masjidi buniya fil Islam, ndio msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Yani mjenzi wa kwanza wa kujenga msikiti katika Uislamu ni nani? Ni Ammar. Wahsbuhu, ni amtosha bidhalika hilo, sabiqatan wa fadlan, la kuonesha kwamba ni mtangulizi katika ubora na ubora ametangulia. Walamma hajara rasulul adham ila almadina, na pindi mtume alipohamia Madina, qarrat bihi ainu Ammar, alituliza kwalo jicho la Ammar, wa fariha bihi, akafurahi ka farha alhabibi bihabibihi, furaha ya habibi kwa kipenzi chake. Walazamahu mulazamatul khaddaini likhadinihi, na lilazimiana mulazimiano wa mpenzi kwa mpenzi wake, hata kada la yufarikuhu fi lailin au naharin, mpaka ikawa hawatengani usiku na mchana. Wa kana nabiyul karim yubadiluhu hubba bihubbi, mtume alikuwa akimbadilishia penzi juu ya penzi. Fakana, alikuwa idha aqbala alayhi, anapomwijia, qala, asema jaa tayyibul mutayyabu, ndio alikuwa anasema hivi. Wa fi yaumi Badr, katika vitu vya Badri, qatala Ammarun, alipambana Ammaru tahta rayati Rasulillah, chini ya bendera ya mtume, kitalan shujaan, mapambano ya ushujaa. Wakana almuslimu alwahida alladhi, na ndio alikuwa muislamu wa kipekee ambaye khadha hadhihi almaraka, aliingia katika vita hii, wa abuwahu, na wazazi wake, mu'minani, waumini, shahidani, ni mashahidi wameshakufa. Walamma lahika rasulu bijiwari rabbihi, pindi alipofariki mtume, watadda aktharu alarabu, wakaritadi wengi katika Waarabu alislam, kutoka kwa Uislamu. Kana lahu fi yaumi al-Yamama, alikuwa ana yeye mwa Ammari katika vita vya Yamama, mawqifun mashhurun mabrurun, mawqifun, alikuwa na matukio mashuhuru yafahamikayo, mabrurun, mema mazuri. Dhalika annahu, ni pale jambo hilo ni pale ambapo hina sahara alqatlu, ni pale alipopamba moto au yalipozidi kuchemka mauaji fi sahabati rasuli sallallahu wasalamu alayhi, wajalat almanunu, Na ikawa vifo tatakhatafu vinawanyakua hafadhat alquran, waliohifadhi Qur'an, wazulzilatil ardu tahta aqdami almuslimin, na Waislamu wanatigishwa kwa maana wanafeli Waislamu, wanauliwa sana, maana yake hivyo. Zilzala ilikuwa ikitembea katika vikanyagio vya Waislamu, maana yake walikuwa Waislamu wakiteswa, wakiadhibiwa, wanauliwa sana. Inda dhalika, wakati huo wakafa Ammar ibn Yasir, alisimama Ammar ibn Yasir ala sakharati mushrifa, katika sehemu ya jiwe lililonyanyuka juu. Wakad qutiat udhnuhu, sikio lake wakati huo limekatwa Ammar. Wabakiyat aliqata birasihi, limebakia linaning'inia kichwani kwake sikio hilo. Waqala, akasema ya mashal muslimin, enyi Waislamu, aina aljanna, ya mashal muslimin, amina aljannatu tafirun, yani pepo mnaikimbia. Ilayya ilayya, njooni kwangu, njooni kwangu. Ya mashal muslimin, enyi Waislamu, njooni huku upande wangu. Thumma madha amamahum, kisha akaenda mbele yao, sawa. Wa udhunuhu, na sikio lake tatadhabdhabu, linatikisia tikisika, maana limekatwa anapanga afu linaning'inia naye. Hapo jamani, mnakimbia pepo, njoo twendeni twendeni twendeni. Hivyo sikio linaning'inia hapo. Sasa nishakatwa. Yani walikuwa wao hawahisi maumivu mbele ya furaha. Ni kama yale falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Wale wanawake walipomwona Nabiullah Yusuf walijikata. Si kwamba wakati wanajikata walikuwa wanasikia maumivu. Kwa sababu ya nini hawakuhisi maumivu? Walikuwa wanaona kitu chenye kuwafurahisha mbele yao, kinaondosha maumivu kabisa. Ni sawasawa wewe unakimbizwa wakati wa dhiki, umekanyaga msumari mwiba, husikii maumivu wakati huo, utaenda kusikia maumivu ukishapata amani, umetulizana. Ndiyo pale unapokuwa na furaha pia yenye kuzidia, hauhisi maumivu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, katika kuitetea dini hii. Tatadhabdhabu, linalikitikisika ala safhati khaddihi, katika bapa ya shavu lake. Fahamalu bihamlatihi, wakashambulia Waislamu kwa kushambulia kwake, hata kutila Musailamatul Kadhabu, mpaka akauliwa Musailamatul Kadhabu. Watafika nnasu yauduna ila dini llahi afwaja, wakaza watu kurudi katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, baada an kharaju minhu afwaja, baada ya kutoka katika dini hiyo makundi kwa makundi. Walamma alat khilafatu lilfaruqi, pindi ulipofika utawala wa Sayyidina Umar, wallahu al-Kufa, Sayyidina Umar akamfanya kuwa ni amiri wa kutawala Kufa. Wajala mahu Abdullah ibn Mas'ud, na alimjalia pamoja yake Abdullah ibn Mas'ud. Wakataba ila ahliha yaqul, akawaandikia watu wake akisema, amma ba'd fa inni qad ba'tu ilaykum Ammar amira, nimekutumilieni nyinyi Ammar kwa ni amiri wenu. Abdullah ibn Mas'ud muallima, na Abdullah ibn Mas'ud ni mwalimu wa wazira na msaidizi wa Ammari. Wa huma min nujabai ashabi, na hao ni katika wakubwa, ni nujabai hao katika wale bora katika maswahaba, ashabi nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasma'u lahuma, wasikilizeni hao, waqtadu bihima, na muongoke kwa kuwafuata hao. Thumma inna Umara bada lahu, kisha Umar ikamdhihirikia yeye mambo kadhaa. Fa aqsahu, akamtoa anil imara, katika uongozi. Falamma laqiyahu qala lahu, pindi alipokutana naye Saidna Umar akamwambia Ammar, asaaka ma fa'altuhu maka ya Ammar, je, nimekukosea yale niliyofanya kukuzuru ewe Ammar? Faqala, akasema wallahi laqad asatni al-imara, kilichonikasirisha mimi pale uliponipa uongozi, akthara zaidi mimma asaani al-ikhsa'u anha, zaidi ya vile ilivyonikera kuniuzuru kwangu. Yani siku nanipa uongozi nilikuwa sipendi mno, hii kuniuzuru haikijaniuzi sawa sawa, isipokuwa siku ya kupewa utawala ndio ilinikasirisha. Wenzetu tunaona walikuwa mambo utawala haya kwa wanakimbia sana. Radhiyallahu an Ammar bin Yasir faqad imtala imana min qimmati ra'sihi, ilijaa imani kuanzia katika kilele cha kichwa chake, ila akhmasi qadamai, mpaka katika nyayo za uvungu wa miguu yake. Wa radhiyallahu an abihi Yasir wa ummihi Sumayya faqad kana baituhum baita iman, hakika ilikuwa nyumba yao ni nyumba ya iman. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'la.